Huu nasi zote atuwezeshe kuzingatia yaliyo muhimu hasa.
Ilikuwa hafla ya mazishi ya babake seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata, Mzee Irungu Mwangi, ambapo rumba la BBI lilichukua nafasi kubwa.
Mama, Mwathani akumiyo
Kinara wa ODM Raila Odinga akichukua fursa awali kukashifu madai kwamba mikutano ya BBI inatumika kukuza ukabila na uhasama wa kikabila.
ati inaonekana imeletwa ili wengine Raila sijui nini namna hii. Hapana, tuwaambie wale wote ambao wanahamaki, tulia kwanza, wacha tutengeneze. Kama unataka kuwa rais, nafasi itakuja.
Raila akasisitiza kwamba mikao hiyo itaendelea kote nchini ilivyopangwa kutokana na manufaa yaliyoko kwenye mchakato mzima wa BBI.
This is for posterity, for the people of Kenya.
Akirejelea mkutano wa Jumamosi wa BBI kaunti ya Narok, kiongozi wa wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen aliwataka viongozi kwa wakweli wanapozungumzia mchakato mzima wa BBI.
Kenyans are wise, they are not tribalists. It is us leaders who must stop this conversation, their tribalism, and unite the country to take it forward.
Viongozi waliohudhuria mazishi hayo wakisisitiza kwamba nia ya kujenga madaraja ni ya kupigiwa mfano.
Zile kaunti ambazo hazina watu ndio zinapatiwa pesa zile ambazo ni nyingi zaidi. Tunasema ng'oo, pesa ipatiwe watu, sio miti ama ekari ya ardhi.
BBI has 9 points. 8 others, nobody is talking about them. One which is very key ya kupambana na ufisadi. Because if we want this country to grow, we must fight corruption.
Sasa mimi naomba katika zile majadiliano ambayo tunayo ya BBI, mtu asifikirie ya kwamba tutaingiza mambo ndani ambao wananchi hawatakubali. Ndio tumeomba ya kwamba haya yote ipitie wananchi.
Kwa nini tuendelee kupoteza pesa ya serikali na kitu ambayo hakuna Mkenya hata mmoja anapiga?
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot aidha walieleza kuwa kuna mengi yanayofaa kufanywa iwapo ndoto ya mikao hiyo itajibu.
We steer the conversation back to the intended purpose. The intended purpose was to unite Kenya and to ensure that we have a prosperous country.
Nikitaka kuomba former Prime Minister, yourself and the President, just to tame us, to put us in check, that you don't spoil an otherwise good process. Kama kungewezekana tukuwe na summit ya hii BBI.
Mkutano wa BBI wikendi hii unaelekea kaunti ya Meru ukiwa ni wa kwanza eneo la kati, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na manunguniko yanayozingira hadi kufikia sasa. Caleb Ratemo, K24, saa 1.